Tupate taswira ya maeneo ya Wote ambapo Steven Nzioka kwa sasa yupo, atujuze ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa. Awali tuliona purukushani pale, sijui kama kumetulia ama hali ipoje kwa sasa, Nzioka.
Check one.
Nzioka, unanipata kweli? Tunasubiri kupata maoni na taswira ilivyo kutoka eneo la Wote kwa sasa.
Mji wa Makindu na mji wa Kibwezi tangu hapo mwaka uliopita imekuwa ni miji yenye maandamano zaidi, na hii leo vijana wamejitokeza kwa wingi, na sio vijana tu, lakini watu wote kwa jumla wameweza kujitokeza hapa mjini Wote na kuweza kufunga barabara kadhaa, ikiwemo barabara hii ya kutoka Machakos kuelekea hapa mjini Wote. Ni barabara ambayo pia inaunganisha jiji la Nairobi, na vile vile wameweza kufunga ile barabara ingine inaelekea Makindu kuelekea Mombasa ambayo inatoka hapa mjini Wote. Maafisa wa polisi hii leo tumeona wakiwa na utulivu, wameanza kuzungumza na vijana ambao wanaongoza maandamano haya, kuambia tu waweze kutulia. Kama picha wangu anaweza onyeshana upande huu, ni maafisa wa polisi ambao kutoka mida ya asubuhi wamekuwa wakisindikisha vijana na kuzungumza nao ndiposa wasiweze kuharibu baadhi ya biashara ya wakazi wa kutoka hapa. Na nikiwapa tu taswira kutoka mjini Emali ni kuwa maandamano mjini Emali yalianza hapo mida ya asubuhi, na kama kawaida tu vijana wakaweza kufunga barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa, lakini maafisa wa polisi kule wakaweza kutumia vitoza machozi na kuwatawanya na vile vile kuweza kufungua barabara hiyo ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya vijana hapa ambao tumekutana nao wakiwa kwenye maadhimisho haya ya siku ya leo, watuweze kutueleza mbona mkajitokeza leo. Tuanze kwa majina, angalia kwenye kamera kule.
Kwa majina naitwa Richard Tom, mimi ni mkazi wa hapa hili jiji la Wote. We are here peacefully demonstrating for our rights, peacefully demonstrating for the freedom of this country. We are here to demand our rights. There is brutality of police killing us. Tunaandamana kwa amani, unapata maaskari wanatupiga matear gas bure, but today it's very calm. The OCPD have tried her best. We are here protesting peacefully. Hatuharibu mali ya wananchi. Tuko hapa tukitaka haki iweze kufanyika katika hii nchi yetu. Shukran.
Sawa, acha tuzungumze tu na kijana mwingine tumemwona ako na firimbi kwenye shingo lake. Labda tueleze tu mbona siku ya leo ni muhimu kwako wewe kama kijana.
Mimi kwa majina naitwa Zipian Alois, mimi ni mkaaji wa hapa Wote. Leo tuko hapa hivi tunaandamana, tunataka haki zetu. Vile unaona tumeandamana kutoka asubuhi, wengine hatujakula. At least tunataka haki zetu, watoto wetu wasipitie hii life tunaona bado tunapitia.
Shukrani. Tuache tuzungumze na wa mwisho hapa pia, tueleze tu wewe siku ya leo umekumbuka kwa nini?
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Maundu. Siku ya leo naikumbuka ni happy birthday ya huyu our Albert Ojwang. Tumejitokeza sisi kama mayouth as we stand for this nation. Nakataa our askari kututumia vibaya. Our politician, mkiwa huko Nairobi, mkuje ground, vitu ni different. Mkuje muone, msikie tu malalamishi yetu kama sisi vijana tunaumia. Yes, mimi nafika hapo.
Acha tuzungumze na mwingine hapa, tutaanza kwa jina.
Kwa majina ni Moses Otieno Lo, ni mkazi wa hapa Makueni County. Tumetoka nje kwa ile makumbusha Saba Saba iliyopita, mpaka tukumbuke maneno yenye tunafanyiwa na serikali, ili kitu muhimu tunaagiza serikali atusikilize, ili akitusikiliza hiyo mambo mengi tutamaliza. Asanti, sina mengi.
Asante. Kwa upande huu ni tumeweza kuona baadhi ya wale maafisa wa Msalaba Mwekundu ama Kenya Red Cross wakiweza kuwa wanaandamana hunyu kwa hunyu na wale waandamanaji, ikikumbukwa kuwa wiki iliyopita watu wawili waliweza kupigwa risasi na kufa kule Emali, na kwa hivyo na wengine kadhaa kuweza kujeruhiwa. Hivyo basi ikawalazimu hawa maafisa wa Msalaba Mwekundu kuwa kwenye maandamano haya, ndiposa yule ambaye ataweza kuumizwa aweze kupewa huduma ya kwanza na vile vile kukimbizwa kwenye hospitali aweze kupata matibabu. Tutakuwa tu tunaangazia tu matukio vile yalivyo katika mji huu wa Wote na vile vile katika baadhi ya miji mingine, ikikumbukwa pia kuwa baadhi ya biashara, hakuna biashara, sio baadhi tu, lakini hakuna biashara ambayo imeweza kufunguliwa katika mji huu wa Wote. Kutoka hapa mimi sina la ziada, mimi ni Steven Nzioka.
Sadakta mwenzangu Steven Nzioka kutoka eneo la Wote akitueleza jinsi mambo yalivyo. Pia tumepata kauli za vijana pale ambao wamejitokeza wakisema wao wamejitokeza kwa amani na kutoa malalamishi yao ambayo tumeyasikia.